بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jana tulizungumza kuhusu zakatul fitr na tukasema jambo muhimu, zakatul fitr mtu anaweza kutoa kabla ya Idi kwa siku moja ama siku mbili, na tukaeleza hukumu zinazohusiana na zakatul fitr. Nilipokuwa natoka, bwana mmoja aliniuliza, je, zakatul fitr unaweza zakatul fitr ya mtu mmoja ukagawa kuwapatia watu wawili? Hairuhusiwi, haiwezekani zakatul fitr ya mtu mmoja ukaigawanya. Kwa mfano, zakatul fitr ya pesa ni 500 kwa mfano hivi sasa, huwezi kugawanya ukampatia mtu mmoja 250 na mwingine 250, itakuwa ile kiwango kile kinavyotakiwa cha mtu mmoja kimekosekana, na lengo ni kwamba yule mtu mmoja apate kilo 2. Tukigawanya ile pesa ya mtu mmoja upatie watu wawili, itakuwa zakatul fitr haijakamilika. Leo tunataka tuzungumze kuhusu nini baada ya Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani sisi tumefanya amali nyingi. Lillahi alhamd, Ramadhani hii tumehisi kwamba tumefanya amali. Watu wengi wamepata hizo hisia kwamba walillahi alhamd, Ramadhani hii watu wamefanya ibada. Wazee, watoto, vijana, kina mama, madada zetu, wanafunzi, walillahi alhamd. Na mwezi huu wa Ramadhani sisi tumefanya amali nyingi. Mimi nawakumbusha tu amali 10 tumefanya mwezi huu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, tumefunga saumu ya Ramadhani, lillahi alhamd, tukamikamilisha. Jambo la pili, tumesali tarawih msikiti huu na misikiti mingine. Jambo la tatu, qiyamul layl, watu wamefanya qiyamul layl. Jambo la nne, tahajjud, watu wameswali tahajjud. Hata wale ambao kwamba hakuweza kuja msikitini wameswali majumbani kwao. Jambo la tano, sadaqat, tumetoa sadaka sana mwezi wa Ramadhani. Jambo la sita, iftar, tumefanya iftaru saim, ima tumewapelekea watu chakula ama tumewatumia pesa wakajinunulia chakula. Jambo la saba, Qur'an, watu wamesoma sana Qur'an misikitini, kwenye simu. Watu walillahi alhamd, Qur'ani wameisoma sana. Jambo la nane, dhikr, watu wamefanya adhkar. Na siku hizi teknolojia iko kitu watu wanaweka kwenye kidole wanafanya nayo adhkar. Jambo la tisa, umra, watu wameenda umra wengi. Mara ya kwanza serikali ya Saudia imetangaza kwamba umra ya mwaka huu ndio imekuwa na watu wengi sana, na serikali ilichelewa kujua kuwa watu wameingia Saudia mapema. Mimi nafanya kazi na serikali ya Saudia. Serikali ya Saudia walichelewa kurealize kwamba watu wameapply visa mapema na visa zikatoka. Wakirealize watu tayari wameshaingia Saudia wengi, ndio watu kawa na complain wataka visa, visa haziji, hazifiki Kenya. Na haikuwa Kenya peke yake, kila mahali visa zilikuwa zilisimamishwa kwa sababu ya kucontrol watu. Kila mtu anauliza mbona visa yangu imechelewa, mbona visa yangu imechelewa. Serikali ilifanya kusudi ili kucontrol watu kuingia Saudia. Ni ishara kwamba watu wameenda umra wakiwa wengi. Jambo la 10, kupenda msikiti. Watu wamefanya itikafu, wameingia msikitini mapema, wamekaa msikitini. Mambo haya 10 sisi tumefanya mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani imemalizika, sisi tunafaa kujua vitu vinne muhimu. Jambo la kwanza, tahqiqu taqwa. Taqwa iko wapi? Nafaa mtu ajiulize, taqwa yangu iko ngapi out of 10? 7 of 10, 10 over 10, 6 over 10. Kwa sababu lengo la saum ni taqwa. La ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqwa. Na taqwa katikati ya mwezi wa Ramadhani itapatikana kwa sababu mazingira ni ya kufunga, ni ya ibada, ni ya tarawih, ya tahajjud, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Taqwa itaangaliwa kesho siku ya Eid baada ya Ramadhani. Lengo mtu akienda training, yale mafundisho ya training yanafanya kazi baada ya ile training, sio ndani mwa training. Sasa na Mwenyezi Mungu ametuweka kwenye training ya siku 30 ama 29 za Ramadhani. Atatuangalia baada ya siku 30, takwa iko wapi? Na ndiyo lengo hasa kwamba hii ni ibada ndefu. Kwa hivyo takwa itaonekana baada ya Ramadhani. Mtu afanye mambo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na awe mbali na mambo aliyokataza. Jambo la pili.
Jambo la pili, baada ya Ramadhani hatufai kuvunja ile nyumba mzuri tuliyoijenga. Ramadhani tangu siku ya kwanza mpaka leo tumejenga nyumba mzuri, nyumba ishakamilika, tushafanya finishing. Sasa ni nyumba mashallah inapendeza. Itakuwa hasara tukivunja ile nyumba. Sasa na mtu amejenga nyumba alafu aanze kutoa mifereji, aanze kutoa stima, aanze kutoa taa, aanze kutoa madirisha, aanze kutoa mlango, aanze kuvunja tiles, itakuwa jambo la kuhuzunisha kwamba sasa nyumba imeshakamilika, sisi tunaharibu. Na ndio Ramadhani. Ramadhani Mwenyezi Mungu amefurahi sana na sisi, tumefanya ibada nyingi, lakini sasa itakuwa jambo la kuhuzunisha sana tukianza kuharibu ile nyumba. Maka kulikuwa na mama akiitwa Rabta bint Amir. Maka akili zake hazikuwa mzuri, lakini alikuwa anajua kufanya sweta ya uzi uliokuwako Maka. Yeye alikitengeneza sweta ama kofia ya kuvaa ama socks, akitengeneza sweta mpaka ikakamilika. Ikikamilika ile sweta, alikuwa anaanza kuifumua, anaanza tena kuiharibu. Alikuwa hivyo huyu mama, anatengeneza kofia mzuri ya kuvaa, ikiwa tayari, alafu akiharibu ile kofia yake. Mwenyezi Mungu akateremsha aya mfano wa huyu mama, Suratul Nahl aya 72. Mwenyezi Mungu asema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, musiwe mfano wa huyu mama Rabta bint Amir, anaharibu. Ghazal ni kutengeneza kitu kwa uzi. Usiwe mfano wa huyu mama Maka, Rabta bint Amir, alikitengeneza sweta alafu akaiharibu. Min ba'di quwwatin ankathan, baada amesumbuka ametengeneza sweta ishakamilika akaiharibu. Si tumechoka mwezi wa Ramadhani, tumefanya qiyamul layl, tarawih, watu wamefanya tahajjud siku za 10 za mwisho wa Ramadhani, watu wameenda umra, watu wamefanya ibadat, watu wamefanya mambo mengi. Tumechoka mwezi wa Ramadhani, lakini kuchoka huku ni kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Itakuwaje baada ya siku ya Eid mtu akaharibu ile kazi yote aliyoifanya? Mwenyezi Mungu atamuonaje mtu huyu? Watu wanasema bi'sa alqaum alladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan. Hakuna mtu mbaya kama yule kwamba anayemjua Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani peke yake. Mwenyezi Mungu ni yule yule wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Ibada ziko vile vile, saumu iko pale pale, qiyamu layli iko pale pale, tahajjud iko pale pale, adhkari iko pale pale, Qur'ani iko pale pale. Na sisi tumewekewa njia zingine za kufanya. Baada ya Ramadhani tumewekewa 6 Shawwal. Mtu aweza kufunga 6 Shawwal baada ya siku ya Eid. Siku 6 akifunga anapata thawabu za mwaka mzima. Siku 6 tu Shawwal. Mtume asema mtu akifunga Ramadhani kisha akafunga 6 Shawwal anapata thawabu za mwaka, siku 6 tu. Na unaweza kufunga siku 6 zote zimefuatana, na unaweza kufunga siku moja ukaacha siku moja. Tuhakikishe tu katika 6 Shawwal, mwezi wa 6, huu mwezi wa Shawwal tumefunga siku 6. Na mtu inaruhusiwa hata kama anadaiwa, kwanza akafunga 6 Shawwal alafu akaja akalipa ile somo yake ya fardhi. Lakini bora zaidi wanavyuoni wanasema ni mtu kwanza amalize ile fardhi kisha alipe sunna. Lakini vile vile inaruhusiwa. Bi Aisha anasema mimi nadaiwa siku zangu za Ramadhani na nilikuwa sizilipi mpaka Shaabani. Kwa hivyo na 6 Shawwal alifunga, kisha akaja akafunga siku zake anazodaiwa mwezi wa Shaabani. Jambo la tatu, baada ya mwezi wa Ramadhani tunafaa tumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka dakika za mwisho. Hatufai kumwabudu Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani peke yake. Tunafaa tumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka dakika za mwisho mtu anatoka duniani. Mtume alipofariki kuna watu walirtad wakatoka kwenye Uislamu. Abubakar, Mtume akifariki Abubakar alikuwa ameenda nje ya Madina. Abubakar alikuwa na boma mbili. Alikuwa na wake wawili Abubakar. Mke mmoja Madina, mke mmoja alikuwa nje ya Madina. Kijiji kinaitwa Sunh. Mji mpaka leo Madina huko. Zile siku Mtume alikuwa mgonjwa sana, kisha akaanza kupata nafuu. Sababu Abubakar na Mtume walikuwa karibu, marafiki. Abubakar kawa haendi ile nyumba ya pili, anabaki Madina angalia hali ya Mtume. Na Mtume ile siku mbili kabla kwamba atafariki, hali yake ilikuwa imekuwa mzuri. Akasimama kitandani, akawa anaanza kutembea mpaka akaja msikitini. Masahaba wakapata moyo kwamba Mtume alhamdulillah yuko sawa sawa. Abubakar akamwaga Mtume na masahaba na familia kwamba acha nikaangalia familia yangu nje ya Madina. Akaenda kule. Mtume nyuma hali ikawa mbaya. Hajarudi Mtume akaaga dunia. Alipokuja tu masahaba wamebabaika, Mtume ameaga dunia. Saidna Umar anasema Mtume hajafariki, Amekwenda tu kuonana na Mwenyezi Mungu kama alivyokwenda Musa, na mtume atarudi na ata deal na wale ambao kwamba walisema yeye amefariki. Umar ndio alikuwa akiamini. Abubakar akija akimwangalia mtume asema huyu ashafariki. Watu walikifikiri Abubakar ndo atababaika sababu alikuwa karibu na mtume. Lala, ndo alisimama imara akarudisha umma kwenye reli. Watu walikuwa wamebabaika, kila mtu hajui atasema nini. Saidina Ali alijifungia nyumbani kwake, ile shock iliyompata. Saidina Umar, Saidina Uthman alinyamaza, hajui anaongeleshwa, ananyamaza, hajui atajibu nini, hali ilivyokuwa mbaya. Lakini Abubakar ndo alisimama imara, akawaambia masahaba, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, iko mtu anamwabudu Muhammad, Muhammad ashakufa, mimi namjua rafiki yangu huyu. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, iko mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni hai, hafi. Akasoma aya, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul, Muhammad ni mtume tu kama mtume wengine, mitume walikuwa tangu Adam, yeye ni wa mwisho. Afa imata, je Muhammad akifa au qutil au akiuliwa vitani, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mnarudi kama mlivyokuwa kabla mjasilimu. Umar anasema aya hii tumesikia mtume akisoma kila siku kwenye swala. Abubakar alisoma mahala pake kwa siku yake, walifikiri aya imeteremshwa leo. Aya iliposomwa Umar alianguka chini. Umar alikuwa mtu tafu na alikuwa hakuna anayeweza kumcontrol Umar ila Abubakar. Siku hiyo Mtume alipofariki Abubakar alikuwa akimkomanda Umar, sababu alipokuwa akizungumza msikitini anamwambia kaa chini. Umar hataki kukaa chini, mimi nakwambia ukae chini. Sauti ikabadilika, Umar alikaa chini. Alikuwa akimwogopa Saidina Abubakar Umar radhiallahu anhu, lakini tough. Mpaka watu wanasema kwamba Umar alivyokuwa na nguvu akipanda farasi, kwa watu wa kwenye farasi ama wanatembea, yule ambaye kwamba ametokeza juu ndio Saidina Umar, ilikuwa humjui. Alikuwa na mwili mkubwa mpaka wanasema kana idha masha asra, alikuwa akitembea anatembea haraka haraka. Wa idha takallama asma, na akizungumza utasikia tu kama uko mbali utapata habari. Wa idha dharaba auja, na akipiga utaumia vizuri. Akikupiga vizuri mbao anaweza kukutoa meno kadhaa. Idha dharaba auja, Saidina Umar. Lakini siku mtume alifariki alibabaika Saidina Umar kwa yale mapenzi ya mtume, lakini Abubakar akarudisha umma. Na Ramadhani vile vile ile kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Na ile alikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani khalas imeisha mpaka Ramadhani inayofuata. Jambo la mwisho katika baada ya Ramadhani ni at-taawunu ala albirri wattaqwa. Ramadhani tumesaidiana sana katika mambo mengi mazuri. Tumejuliana hali, tumekumbushana dhikari, tumekwenda durus pamoja, tumefanya mambo mengi. Na mambo ya khairi yako hata baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Bir, kufanya mambo mazuri. Huu msikiti unataka kusaidiwa, kulipa bili ya maji, bili ya stima, kusafishwa carpet, maji, wale ambao kwamba hawajiwezi, na mambo mengi tunaweza tukafanya hapa na kwingine. Hizi ni siku watu wanatakiwa wafanye amali za khair, kwa sababu mtu hajui ataondoka duniani lini. Haya ndio tulikuwa tuyazungumze kuhusu baada ya mwezi wa Ramadhani. Inshallah kesho tunaswali saa ngapi Eid? Saa 2. Saa 2 na saa 2:30. Inshallah basi tusichelewe, tuambiane saa 2:30 tusimamishe swala tuswali insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.